Naam. Ni mwisho wa 90, 80. Dawa umetumia siku ngapi?
Ne,
Dawa umetumia siku ngapi?
nimeanza kutumia hii ni wiki ya pili, nimemaliza jana.
Siku 14 na kwa maana hiyo.
Ndio,
Leo ndio siku ya 15.
ndio, leo nimetumia mpaka ya saa 3, bado ya saa 9.
Unatoka wapi?
Kinyerezi.
Utawahi saa 9.
Hapana, nahisi nitachelewa.
Tutachemsha hapa, kuna jiko kuna jiko la gesi ili usikose ya saa 9. Kitu gani unaona ndani ya hizo siku 15 ambazo umetumia dawa? Kitu gani kwako unaweza ukazungumza mtu akakuelewa?
Mimi naona tu nimekuwa mwepesi tu, manake mimi nilivyogundua tatizo niligundua mwaka 2022 mwezi wa 11. Wakati huo 2022 mwezi wa 9 nilipima sina tatizo. Kwa hiyo kipindi chote sijai kutumia dawa yoyote
Mm.
ya hospitali, nikawa nimekaa tu mpaka nikatumia mitishamba mitishamba mingine kwa watu wengine, ndio mpaka nikakuona wewe last year Oktoba 7.
Na huko ulikuwa unapima nini na nini?
Kwa hiyo ilikuwa ni dawa fulani hivi unachanganya na uji wa unga mweupe sembe, unanunua sembe yako mwenyewe unaikoroga uji mwembamba, unachanganya na dawa fulani ya unga unga hivi kama hii ya kwenye kopo kama hivi inafanana hivi, na nyingine ni maji ya kama lita 1, unapima kijiko kimoja unachanganya na maji kikombe cha nusu lita, unakunywa asubuhi, mchana na jioni.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikatumia hivyo miezi 3, lakini sikupata mabadiliko.
Mm.
Lakini sikuwa na dalili yoyote ya kuumwa, sijai kuumwa kichwa wala chochote, mimi sijai kuumwa chochote.
Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo umeona Msigwa ndio kumtafuta.
Ndio, nilikuona hiyo kwenye TikTok.
Ya, TikTok.
Ndio.
Ikitokea umepona unajifunza nini?
Afya ni kitu cha msingi sana.
Afya. Inamaanisha nini? Sasa mbona lia sasa? Mm.
Afya nitatunza tu afya.
Unaitunza vipi?
Nitakuwa makini sana. Nitakuwa makini na afya manake ni gharama. Huko nilipokuwa natumia dawa
Mm.
hizo nilizopewa kwanza miezi 3 niliambiwa kwanza ni milioni 5.
Mm. Milioni 5. Mm.
Baadaye sababu huyo mtu alinipeleka huko nadhani ni mteja wake mkubwa huyo dada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo dada akanipunguzia, naweza kuchukua tishu.
Mm. Mm. Chukua za watu utumie.
Kwa hiyo yule dada akanipunguzia, akanipa mimi 3,500,000.
3,500,000.
Kwa hiyo nikatumia miezi 3 lakini sikupata mafanikio.
Mm.
Nikamaliza mwaka jana mwezi wa 11 sasa hizo dawa zake, lakini ndo nikakuona sasa hiyo mwezi wa 12 wakati mwaka jana.
Mm. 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 3,500,000.
3,500,000.
Hebu tizama hichi kipimo chako. Unaona nini?
Na mstari wa control umechora umekolea, lakini mwingine umefifia kama
Afya ni kitu muhimu sana. Kwa nini umesema afya ni kitu muhimu sana?
Sababu ni nilivyogundua hilo tatizo niliona hakuna haja ya kutafuta pesa sasa. Nikaona sasa unatafutaje pesa wakati hauna afya? Huna haja tena ya kufurahi.
Mhm.
Kwa hiyo nikaja kugundua hata nikasema hata ukiwa na pesa na mali kama huna afya
Nothing.
kama huna afya kwa kweli,
Mm.
hata una kiasi gani cha pesa, na hasa magonjwa ambayo kama hivi nishaambiwa kabisa hayatibiki,
Mm. Mm.
hayana dawa hivyo. Kwa hiyo unawaza kabisa kwamba mimi hapa ni wakufa leo, kesho sasa.
Mhm. Okay. Umeolewa?
Mm.
Una
Mwenzangu kwanzia nilivyogundua hivyo, mwenzangu akitaka tufanye process, maana tukataka tufanye process mwaka jana mwezi wa sababu kwa mahari nini, kwa hiyo mimi nikawa namkimbia.
mm. Kwa hujamwambia.
Hapana,
Kwa nini?
sasa ningemwambia kwanza
Mm.
angeshtuka sana.
Angeshtuka.
Kwa hiyo nikaona ni bora nisimwambie, ila nimuache tuachane hivyo tu, lakini nisimwambie.
Lakini hebu nielimishe, mi nashindwa kuelewa haya mambo. Hebu nifafanulie vizuri. Sasa mmoja akiugua anamkimbia mwenzake, mkishaoana alafu mmoja akiugua na vile vile mtaendelea kukimbiana au kwa nini
Ukishakuwa sasa, sisi hapa
msisolve hiyo tatizo? Yaani mm,
hapana, unajua kijana akitaka kuoa kwanza swala la kutaka kuoa, alikuwa anataka kuoa ili anasema twende tukafanye vipimo.
mm, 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 mm,
Mwezi wa 4 mnavyopeleka mahari, mna uhakika nipo mwanamke salama. Sasa mtu akishaongea hivyo akikuta sio salama, hawezi kwenda.
mm,
Inamaanisha ana uwezo wa kutafuta mwanamke mwingine ambaye ni salama akamuoa. Kwa mimi nikawa na wasiwasi, nikasema mbona kuna watu wanapona, kwa hiyo niache mtu ambaye tumetengeneza maisha zaidi ya miaka 7, tunatengeneza wote maisha, tumefanya maendeleo makubwa.
mm.
Kwa hiyo nikawa nawaza
Wewe unafanya kazi gani?
mimi ninafanya biashara ya usafirishaji na kampuni yangu binafsi.
Mbona akili nzito sana? Hello? Mm. Mm. Ya, nendeni bwana. Navyokusikiliza mtazamo wangu naona kama una ufahamu mzito, au unavyomtizama unaona kabisa huyu sasa kama afai kulipokea hilo, anafaa kuwa mumeo.
Ndiyo, anafaa kwa sababu anaamini mimi.
Wewe umesoma mwisho darasa ngapi?
Mimi nimesoma mpaka chuo kikuu.
Mm. Ai, chuo kikuu cha Mlimani au chuo Dodoma cha Jakaya?
Nimesoma Dodoma. Ndio.
Mhm.
Nimesoma Dodoma. Nimesoma lakini ualimu Dodoma. Kwa mimi ni mwalimu.
Ya, mwalimu.
Mimi ni mwalimu lakini baadaye
Mwalimu wa somo gani?
mwalimu wa geography, wa history na mwalimu wa Kiswahili.
Mm.
Lakini na Kiingereza pia nafundisha.
Ah.
Yes,
Kwa hiyo nikitaka kuja kusoma geography naweza nikafundishwa vizuri.
vizuri.
Nani?
Hata wakati naendelea na biashara nyingine huwa na madarasa yangu nimekodi sehemu nafundisha tuition. Kwa hiyo na tuition yangu. Kwa hiyo anafahamu kwamba mimi nilipomtoa nimemsimamisha, hawezi kitakachomfanya asiondoke ni sababu anafahamu mimi nimemsogeza kwenye hatua Za kimaisha wakati misukosuko, lakini kinachofanya nikimbie
Kwa nini katika safari zako za maisha yako unatengeneza neno hofu?
hofu ni lazima, hofu ni lazima iwepo, hofu ni lazima, manake sasa usipokuwa na hofu, ukiwa hauna uoga tena wewe sio mwanadamu.
Una miaka mingapi mwalimu?
Na miaka 32.
Haya bwana. Tusubiri dakika 4
Ndio,
tutimize 15.
ndio,
Lakini mimi sikutambui kama positive, ila nitakupa wiki moja nithibitishe hii kama itakuwa ni positive. Kuna dalili zangu ambazo zinaonyesha niseme hivyo. Kwa hiyo tusubiri dakika 4.
sawa.
Kikubwa tumia dawa kwa uadilifu, ukishapona hayo maisha mengine ni ya kwenu nyie, lakini mimi ninavyoona, kwa mtazamo wangu ni vizuri mkaliweka tatizo wazi ili ukapima uwezo wa mwenzako namna ya kulitatua hilo tatizo ambalo liko wazi. Kama utapopata ugonjwa unaona bwana sasa atanikimbia au atakimbia, mimi sifikiri kama unafikiri vizuri.
Kuna
Ina maana hata huko ulipoenda kwenye 3,500,000 ungeshauriana
nilikuwa nasema, samahani, nilikuwa nasema hivi, ingekuwa tupo ndani ya ndoa tumeshaweka kiapo, ningeweza kuliongea.
nini. Kwa nini hamkuoana miaka 7 yote hiyo?
Sijui sina, sijui nisemeje, lakini sijajua kama ni mimi sikuwa tayari, lakini labda yeye hakuwa tayari na sijajua. Lakini
Ile mlikuwa tayari kuzini katika miaka yote 7 hiyo.
kisa.
Hello. Salamu bwana, hali yako? Salama. Sema nina kazi hapa, ungenipa dakika 3 ningeimaliza hii kazi. Mi nipo ofisini, nitaenda wapi? Nipo. Na rafiki yangu mmoja sasa sijui ni ana shida gani. Kwa bahati mbaya mwenzake mkewe ni usalama barabarani, yeye kwenda katika shughuli zake za kikazi akalazimika apime, akagundulika positive. Mimi nataka kumuua mke wangu bwana, manake amenivuruga, ameniharibia maisha, nishamfukuza na nini. Ya, nikasema kila mtu Mungu kampa uwezo wake wa kufikiri.
Kuna kaka mmoja nimezungumza naye hapo chini, nadhani alitoka asubuhi, wakati nadhani ulikuwa naenda msikitini, tumepishana ndio ulikuwa natoka. Kaka mmoja naye amepima wiki imekuwa negative, ametumia tu dawa wiki. Tulikuwa
Cha mlijuanaje?
tumetoka sehemu moja Moshi,
Sehemu moja kwa maana wewe mtu wa Moshi.
tumetoka mkoa mmoja, tumetoka yani kijiji kimoja,
Ya, kwa hiyo kijiji au kitongoji kimoja.